Katika maisha ukitaka kufanikiwa, epuka kuhitaji watu wa kuonea huruma. Katika haya maisha tulionayo, hakuna mtu wa kukuonea huruma isipokuwa Mungu peke yake. Sababu kama ni wazazi wako nadhani watakuonea huruma, kuna mambo yanafanyika kwenye maisha yako hawana uwezo hata wa kuyaona. Kuna mambo yanafanyika kwenye maisha yako hata ndugu zako hawana uwezo wa kuyaona. Hata mwajiri wako hana uwezo wa kuyaona. Kwa hiyo usihitaji huruma kutoka kwa wanadamu. Hitaji huruma kutoka kwa Mungu pekee. Wanadamu wana mipaka. Lakini anayekuhurumia leo inawezekana ndiye anayekuumiza. Usitake watu wakuonee huruma. Simama peke yako. Mungu atakusaidia. Usipende sana kusaidiwa na watu. Fanya kazi yako ionekane. Kazi ikionyesha matunda, lazima kuna watu watainuka kukusaidia. Kuwa serious na lile unalolifanya. Unapokuwa mbele za watu, usianze kueleza shida zako. Hata wao wana shida zao. Kuna mtu akikutana na watu tu anaanza kueleza matatizo aliyo nayo. Wakati mwingine unakuwa unawakera watu. Alafu mtu aliye na uwezo wa kueleza mambo yake kwa watu, huwa shida hazikomi nyumbani kwake, na shida huwa hazikomi maishani mwake. Shida zako mueleze Mungu zaidi kuliko kuwaeleza watu. Ukipata tatizo, usianze kuwapigia watu simu kuwaeleza. Mpigie Mungu simu kwanza umueleze. Na ukiwa na shida, usitarajie kuona watu wengi sana wanaungana na wewe. Hapana, wana mambo yao ambao na wao yanawakabili. Kama vile wao wanavyoona ulivyo na shida, kuna watu wana shida kuzidi wewe, lakini wanakufa na tai shingoni. Alafu sio na vitu vya kusingizia katika maisha. Usiseme labda ningesoma nisingelikuwa na hii shida, ningepata ajira nisingekuwa na hii shida, ningekuwa mtoto wa fulani nisingekuwa na hii shida, kama fulani asingenitendea yale mabaya nisingekuwa na hii shida. Kuna mtu ametendewa mabaya na kayamaliza na leo bado amefanikiwa. Kuna mtu amezaliwa kwenye familia ambayo ni maskini na leo Mungu amemuinua. Kuna mtu hajaenda shule kafanya kazi kwa bidii, leo Mungu amemuinua. Usije ukaona kile ambacho unadhani kimekuzuia usifike mahala fulani ukadhani kwamba ndicho chanzo. Hicho sio chanzo. Kipo chanzo ambacho wewe mwenyewe binafsi haukifahamu. Ukikijua hicho chanzo, utayaona mambo mengine yote yanaondoka. Jambo la tatu, kinywani mwako usitamke neno kwamba mimi sina bahati. Usitamke neno kwamba sina bahati, uzao wangu hauna bahati, biashara zangu hazina bahati, mimi sina bahati kwa watu. Usitamke kwamba mimi sina kibali kwa watu. Unajilaani mbele za Mungu. Huwezi ukawa na bahati ya kuokota shilingi bilioni 1. Huwezi ukawa na bahati ya kuokota shilingi milioni 100. Ila unaweza ukawa na jitihada na maarifa ya kufanya kazi upate milioni 100. Kwa kauli ya mimi sina bahati iondoe kinywani mwako, na kauli ya kujiona mimi sina bahati iondoe kabisa kinywani mwako. Usitamke, unampa shetani mamlaka ya kukuumiza zaidi. Kwa wewe ambaye ulikuwa unasema kwamba huna bahati, kuanzia leo usiseme kwamba sina bahati na usiamini kwamba hauna bahati. Amini katika jitihada zako binafsi kuliko kuamini kwenye bahati. Kuna vijana leo wanacheza bahati nasibu, wanaita mkeka. Unaweza ukasikia mwenzako amepata milioni 5 na wewe ukaendelea kucheza. Unaweza ukacheza mpaka ukazeeka. Ukipata unapata 5,000. Ukipata unapata 10,000. Fanya vitu ambavyo vinatija kwenye maisha yako.
Fanya vitu ambavyo unajua kabisa kwamba ukijitoa muhanga, ukikifanya bila kutegemea watu, Mungu akikujibu utageuka kuwa darasa kwa watu wengine. Kuna watu watajifunza kupitia wewe. Mimi nakuombea mwakani wewe uwe darasa kwa watu wengine. Kuna roho ikiingia ndani mwako itaweka shauku ya wewe kufanya kazi, kufanya vitu, kufanya mambo, kufanya maamuzi ambayo ndani ya miaka michache ijayo utakuwa umeinuliwa. Hautakuwa katika viwango ulivyonavyo tena leo. Alafu jambo lingine, usije katika maisha yako ukajiona kwamba mimi sina uwezo wa kufanya mambo hayo, sina uwezo wa kufanya vitu vya namna hiyo. Usitamke kitu cha namna hiyo. Hapo ulipo kuna uwezo Mungu ameweka ndani yako, ambao uwezo huo Mungu ameuweka kwako kwa ajili ya kufanya jambo fulani hapa duniani ambalo wanadamu wengine wote hawawezi kulifanya isipokuwa wewe tu. Kuna uwezekano bado hujalifanya, na kuna uwezekano hujajua unatakiwa kufanya nini. Kuna uwezekano hujakutana na watu sahihi ambao watakuonyesha njia ya kulifanya. Mungu hakuumba mtu ateseke, ila mwanadamu anaweza akateseka kama akishindwa kujua anatakiwa kufanya nini hapa duniani. Na Mungu anakaa kimya. Kuishi kwako maskini hakumpi Mungu kazi ya kupiga kelele. Anakaa kimya mpaka siku ukijitambua na kujua kwamba mimi natakiwa nifanye hiki, ndipo utaona mkono wa Mungu unanyoka, unakuja unakugusa. Lolote utakalokuwa sasa unalifanya linainuka kwenda juu. Unaweza kawa kuna mambo unajilaumu. Kuna mtumishi mmoja anaitwa Dr. Myles Munroe anasema, ukitaka kuwa tajiri hapa duniani usiajiriwe benki, usiajiriwe serikalini, usiajiriwe na makampuni binafsi, usiende kufanya kazi kwenye migodi, usiende kufanya kazi kwenye makampuni ya mafuta. Ajiriwa makaburini. Kufukua makaburi ya watu ambao wamekufa bila kutimiza ndoto zao, na zile ndoto zipo makaburini, zimetulia, hazikufanya chochote. Makaburini ndilo eneo pekee ambapo kuna watu tajiri waliotakiwa kuleta mabadiliko duniani, lakini hawakuleta mabadiliko duniani. Waliotakiwa kutengeneza viwanda, lakini hakuanzisha kiwanda. Waliotakiwa kuwa wanasiasa wakubwa, lakini walijaa roho ya woga. Waliotakiwa kuwa walimu mashuhuri wenye kufundisha watu wakafika mbali, lakini walikata tamaa wakiwa watoto, walirogwa wakiwa watoto. Makaburi ni eneo pekee duniani ambalo matajiri walioishi maskini duniani wamezikwa pale, lakini Mungu aliwaumba wakiwa matajiri. Makaburi ndilo eneo pekee ambalo watu waliokuwa na ndoto kubwa za kuleta mabadiliko kwenye familia zao wamekufa bila kuleta yale mabadiliko, lakini wako ndani ya kaburi wametulia. Na yale mawazo waliokuwa nayo Mungu anayaona kwamba yule hakuyatimia, hayakutimia. Je, mpaka unakufa utakuwa umetimiza ndoto za maisha yako? Unajua ni nini ambacho kinakuzuia usitimize ndoto? Inawezekana ukawa unalalamikia elimu, inawezekana shida sio elimu. Hata ukirudishwa shule tena leo utafeli.
Inawezekana ukawa unalalamikia mtaji. Shida kwako inawezekana sio mtaji. Hata leo ukipewa milioni 400 inawezekana bado ukafilisika. Yamkini kuna mtu ulikutana naye maishani akakufanyia jambo baya ambalo mpaka leo umeliweka kumbukumbu kichwani mwako. Yule mtu aliyekufanyia jambo baya sio tatizo. Tatizo ni chanzo kilichosababisha akakufanyia jambo baya. Lakini usipokuwa na jitihada binafsi za kuyatafuta maarifa ya Mungu, sio kuwatafuta watu, sio kuwatafuta watu, kutafuta maarifa ya Mungu juu ya nini kinachoendelea maishani mwako, na wewe utaungana kwenye safari ya wale walioumbwa wakiwa matajiri, lakini wamekufa ndoto zao hazijatimia. Leo utajiri wao huko makaburini. Nini utaacha kwa watoto wako? Kama baba yako hakukuachia wewe cha kurithi, sio sawa na wewe usiache cha kurithi kwa watoto wako. Lazima wewe uache cha kurithi kwa watoto wako. Hiyo elimu ulionayo ya kujitambua kwamba unatembea ujikojolei, unaona mtalo unaukwepa, unaona gari unalikimbia, unaona mvua unakimbia sehemu ya kujikinga, unaona moto unaukwepa, unasikia kiu unatafuta maji, unasikia njaa unatafuta chakula. Hiyo elimu ulio nayo ni kubwa sana kuliko hata mtu aliye na degree. Ukiitumia inaweza ikakufanya ukafanya mambo makubwa sana hapa duniani. Achana na elimu ya vyeti. Kuna watu wana vyeti, ni maskini wanaotembea na magari, lakini wanajifariji kwa viyoyozi. Lakini ana madeni, ana shida, ana migogoro, ana kila aina ya mazagazaga. Lakini unaweza ukamwona mtu fulani anatembea na gari ukadhani kwamba ana shida, ana raha. Hapana, hana raha, lakini anajitahidi kujifariji. Nini kinachoendelea maishani mwako ndicho kikubwa kuliko matatizo unayoyajua, na nini kimesababisha ndicho chanzo kikubwa kuliko maombi unayoyafanya. When you pray without knowing what is the problem, then you are just shouting out. Unapoomba bila kujua tatizo ni nini na kwa nini ninaomba, wewe ni sawa na mtu anayepiga kelele. Kuna mtu ananisikiliza vizuri? Unapoomba, unapofunga, unapotoa sadaka na unaona una msururu wa matatizo, lakini haujui ninaomba kuondoa tatizo gani, kwa sababu haulijui. Haujui unatoa sadaka ikaondoe kitu gani, ikatengue nguvu gani iliyo kwenye maisha yako. Sadaka yako ni kama vile unatupa. Unapofunga tu kwa sababu sina hela na hujui nini kinasababisha uwe na hela, wewe unashinda na njaa. Ukitaka haya yote uyaone yanakuwa ni mepesi sana kwenye maisha yako, tafuta maarifa. Tafuta maarifa. Ongeza kiwango cha maarifa. Tafuta na ambatana na watu walio na maarifa ya kuweza kukuonyesha nini ufanye, nini usifanye, nini kinasababisha haya kwenye maisha yako, ili hicho chanzo ukikishughulikia utaiona neema na nuru inakuja kwenye maisha yako. So mimi sidhani kwako maombi ni shida. Kwa umri huo ulio nao umeshaomba sana. For the age you have, you have prayed a lot. Prayers is not the problem in your life. Offerings is not the problem in your life. Going in the church is not the problem in your life. Obedience to people is not the problem in your life. Telling people what is the problem facing you is not the problem in your life. Does not matter. The issue is you don't know what is the cause of what is destroying your life. The issue is you don't know why are you who you are and what caused you to be who you are. Kwenda kwenye ibada hakukusaidii kuondoa matatizo yako. Kutoa sadaka hakusaidii kuondoa matatizo yako. Kufunga sana Hakusaidii kuondoa matatizo yako. Kuwasimulia watu shida zako hakusaidii kuondoa matatizo yako. Kusoma Biblia hakusaidii kuondoa matatizo yako. Kinachoweza kusaidia kuondoa matatizo yako ni wewe kujua nini kinachosababisha niko kama jinsi nilivyo. Nini kinachosababisha kila ninalolifanya halifanikiwi? Nini kinachosababisha kila ninaloliwaza lililo jema kwangu linaleta matokeo mabaya? Kuwaeleza watu shida zako na kushinda unasoma Biblia. Unajua kuna wale walokole ambao ukiwa na shida nyingi sana unaona suluhisho ni kuchukua kitabu cha dini usome. Pale unasoma ili usiwe na mawazo, lakini hakutaondoa shida zako. Kushinda unasoma Biblia hakutatatua matatizo yako. Ila kusoma Biblia, kama Mungu atakupa ufunuo kupitia kwenye neno lake, ule ufunuo ukufunulie chanzo cha matatizo yako na Mungu akuonyeshe suluhu ya matatizo yako, lile neno lilokuwa umelisoma litaleta matokeo kwenye maisha yako. Bila hivyo, wewe unasoma Biblia kama kitabu kwa ajili ya kujifariji ili kuahirisha matatizo ya hapa leo, kuona kwamba Mungu yupo, yatawezekana. Unajua kuna wakati unasoma Biblia kama una shida unasema Mungu yupo, yatawezekana. Lakini ukiamka kesho unakuta yale matatizo yamekodoa macho. Tuko hapa tunakusubiri. Kama ni madeni, alo, tuko hapa tunakusubiri. Kama ni ugonjwa ulikuwa hapa, sasa umepiga na upande wa huko. Ukipata nabii aliye na uwezo wa kukupa taarifa za maisha yako, kukueleza nini kinasababisha hiki unachokiona kinaendelea, kwa nini uko jinsi ulivyo, ni zaidi ya kusoma Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Kwa sababu sasa anapokuambia, unapokwenda kulisoma neno la Mungu, unasoma neno la Mungu ukiwa na nini cha kumwambia Mungu ili kuondoa yale matatizo ulionayo. Unajua Mungu ni wa ajabu sana. Na ndio maana haonekani. Kwa sababu akionekana kuna watu wanaweza wakasema mimi nakata na panga. Mungu aliyekuumba wewe kwa sura na mfano wake anaweza akakuona hata unalala njaa na asikupe hata 100. Sasa hapo ndo unaweza ukajiuliza, Mungu ana upendo au Mungu ni gaidi? Mungu anaweza akajua kwamba kuna ndugu yenu fulani ndiye ukoo mnayemtegemea wainue, alafu Mungu akaona tu yule mtu mpaka akafa. Je, Mungu ana upendo au Mungu ni gaidi? Mungu anajua kwamba amewapa kila kitu, amewapa mamlaka ya kanyaga nge na nyoka. Ukiona hayafanyi kazi, shida iko kwako, shida iko kwa Mungu tena. Yeye alishamaliza. Ukiona unaendelea kuwa maskini, aliyesababisha sio Mungu, aliyesababisha ni wewe na mazingira yanayokuzunguka, ni wewe na watu wanaokuzunguka. Mungu si mchawi, mchawi ni watu wanaoishi nao. Mungu hawezi kukulaani, Mungu anakubariki. Waliokulaani ni wale wanaoishi nao, wale wanaokufahamu. Tafuta maarifa ya Mungu kuliko kutafuta kitu kingine chochote. Leo nawaambieni, kuna wakati nashinda hapa bila watu. Siku dunia ikifunguka, mlio wengi mtakuwa mnalaumu. Siku hizi sisi hatumfikii nabii. Siku dunia ikifunguka, kuna watu mtakuwa mnalaumu. Bwana, kumuona ni shida. Yaani unaweza ukaenda leo ukamuona baada ya miezi mitatu. Lakini leo nikiamua hapa sasa hivi naweza nikatembea ibada hii nikawamaliza wote mliopo hapa. Tani ana mbinu mara 1000 kuliko mbinu alizonazo mwanadamu wa kawaida. Ndio maana shetani anaweza akakuua kwa ugonjwa akaupitisha kwenye HIV, Alafu wewe ukaridhika ukasema mimi naumwa HIV. Maana yake nini? Kuanzia wewe ni mpumbavu, madaktari ni wapumbavu, ndugu zako ni wapumbavu, watu uliokuwa unakutana nao ni wapumbavu. Yaani wote wanajua, hawajui kama umerogwa, wote wanaamini kwamba una HIV. Maana yake nini? Wote mmefungwa. Hivi hujawahi kujiuliza kwa nini mtu anachukuliwa msukule, alafu ndugu wanakwenda wanachukua mwili wanaweka kwenye jeneza, wanamuaga, wanasema kwamba wamekwenda kuzika mtu, lakini kumbe yule mtu yuko pembeni amesimama anawatazama. Hawamuoni, yeye anawaona. Lakini unaweza kaangalia ndani ya huo msiba wanaweza wakahudhuria hata watu 1000 na wote wasijue kwamba kilichomo ndani ya sanduku sio mwanadamu. Na walioko mochwari pia wanaweza wakaandaa mwili bila kujua kwamba kilichomo ndani ya sanduku sio mwanadamu. Madaktari walioshuhudia anakata roho wanaweza pia wasijue kwamba huyu anayekata roho sio mwanadamu. Na wao utaona wanasema wanapima kabisa, kwa nguvu zote wanapima, kwa nguvu zote wanapima. Mwishoni wanasema anyway, ametuacha, ametutoka. Unauliza daktari, vipi mgonjwa wangu? Mgonjwa wako roho imeshatoka, poleni sana. Daktari naye ameridhika kwamba aliyekufa ni mtu. Nyumbani mnakutanika, inafika wakati wa kuaga, wote mnapita pale na ishara zenu za msalaba, wote mnapita pale mnainama, na wote mnaamini kwamba aliyekufa ni ndugu yetu, tumezika, na mnaweka kaburi. Lakini kumbe ndani ya kaburi mmezika mgomba, ndani ya kaburi mmezika mbwa, ndani ya kaburi mmezika mti. Hivi karibuni kuna watu wamekuwa wakiinuka ambao familia zilishuhudia zikiwa zinawazika, lakini kumbe mtu mwenyewe alikuwa yuko hai, anasema wakati ninyi mnalia mimi nilikuwa niko nyuma ya mlango na waona. Hamjasikia taarifa za namna hiyo? Na leo wapo wako hai. Lakini unaweza ukajiuliza, huo msiba walihudhuria watu wangapi? Walihudhuria watumishi wa Mungu, lakini nao hawakuona. Walihudhuria maaskofu, lakini nao hawakuona. Walihudhuria watu wenye elimu kubwa, lakini nao hawakuona. Maarifa ya Mungu, Mungu anashusha kwa mtu aliyemchagua, sio kwa kila mtu. Na lazima Mungu anapompa vile vitu, lazima dunia imtafute popote alipo kwa gharama, ili waweze kujua kile kinachoendelea kwenye maisha yao. Wewe uliyefika mahali hapa, shukuru Mungu umenifahamu kabla sijawa busy sana. Na Mungu akutendee jambo leo.